Kwa majina naitwa Hamisi Slimu Hamisi, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya yetu ya Temeke. Leo hii tuko hapa kwa ajili ya kuchagua wajumbe wa kamati ya utekelezaji, kwa sababu kikanuni na kikatiba baada ya kufanya mkutano mkuu na kuchaguliwa wale viongozi wakubwa akiwemo mwenyekiti pamoja na viongozi wengine wa baraza, basi inakuwa ni lazima baada ya hapo wale viongozi ambao ni wajumbe wa baraza tuwachague ili tuweze kupata kamati ya utekelezaji. Kwa nini kamati ya utekelezaji? Kamati ya utekelezaji ndio kiungo ama injini kuu ambayo inafanya shughuli za kila siku za jumuiya katika wilaya. Kwa hiyo mimi wito wangu na maelekezo yangu kwa viongozi ambao wamechaguliwa hivi punde, basi twende tushirikiane kwa pamoja na kwa umoja wetu, naamini kabisa ndio tunaweza kuivusha jumuiya yetu kuanzia mwaka 2022 mpaka 2027. Nia na madhumuni ya jumuiya hii ni kwa ajili ya kusimamia masuala mazima ya elimu, lakini malezi na mazingira, kwa sababu tunaona hivi sasa kabisa kwamba jinsi gani mmomonyoko wa maadili ulivyokuwa umeshamili katika nchi yetu. Basi mimi kama msimamizi mkubwa wa masuala mazima ya malezi na maadili katika wilaya yangu, nitahakikisha kwamba tunatoa elimu za mara kwa mara kwa ajili ya jinsi gani wazazi wa kuwalea vijana wetu ili waondokane na mmomonyoko wa maadili, ikiwemo mfano panyarodi na mambo mengineyo. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi kwamba tuangalie na kuwafuatilia vijana wetu hususan wanapokuwa shuleni, wanaporudi tujaribu kuwakagua masuala mazima ya elimu na mwenendo wao wa kila siku.
Una mikakati gani kuhusu swala la mmomonyoko hasa wa maadili ambao sasa hivi umeibuka hapa Tanzania?
Kwa sasa sisi mipango yetu mikubwa ambayo tunataka tuifanye ni kwamba tuna mpango wa kupeleka elimu ya masuala mazima ya maadili kuanzia ngazi ya matawi, nikimaanisha kule kwenye mitaa yetu ya kiserikali, lakini pia kata na wilaya kwa ujumla. Semina hizi tutakuwa tunazifanya mara kwa mara, lakini pia tutakuwa tunatembelea kwenye mashule yetu yote kwa ajili ya kwenda kuongea na watoto, lakini pia kukusanya na kuitisha mikutano ya wazazi ili waweze kufuatilia watoto kwa ujumla wao wakishirikiana pamoja na walimu.
Asante sana.
Nilivyoanza kuongea hapo awali ni kwamba ili uweze kutibu ugonjwa kwanza unatakiwa ujue sababu ya kutokeaji wa ule ugonjwa. Hii inaonyesha kabisa kwamba kulikuwa na udhaifu au mapungufu makubwa ya malezi kwa vijana wetu. Baadhi ya vijana wetu ndio yaliyopelekea kupatikana kwa mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo sisi kama wazazi ama mipango yetu ambayo tumekuja nayo sisi kama jumuiya ya wazazi, kwanza tutaendelea kutoa elimu ya kutosha kwa wazazi wote waliopo katika wilaya yangu ya Temeke ili waweze kufuatilia sasa ile mienendo ambayo inatakiwa kuifuatilia ya kila siku kwa vijana wetu. Hii ndio itakuwa ni dawa na tiba tosha ya kuweza kutoa ushirikiano mzuri wa namna hiyo. Kwa sababu leo hii unaweza kukuta mzazi mwingine kutokana na kwamba ameshindwa kumfuatilia, unaweza kukuta mtoto amekamatwa kwa swala la kiovu, lakini mzazi yeye kwa kuwa hajawahi kumfuatilia na kujua zile tabia alizokuwa nazo, basi yeye ndo anakuwa ni wa kwanza kwenda kukimbia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kwenda kulalamika kwamba mtoto wake ameonewa. Lakini hii hakuangalia nyuma ya panzia kwamba kulikuwa na tatizo la ufuatiliaji baina ya yeye na mwanawe. Kwa hiyo ndio maana leo hii tumesema msemo wetu tunasema kwamba mzazi sema na mwanao. Hii ndio slogan ambayo tutatembea nayo kuanzia ngazi ya kata hadi kufikia wilaya. Hii itatusaidia kuondoa wepesi hasa kwa kushirikiana na wenye viti wetu wa mtaa na watendaji wetu wa mitaa kuweza kutatua tatizo hili. Hamisi Slimu Hamisi ndio mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi katika wilaya yetu ya Temeke.
Katibu yuko.
Asante sana.
Kwa majina anaitwa Sharifu Mustafa Jumbe, mjumbe wa halmashauri kuu kutokea wazazi, lakini ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabatini kata ya Tandika na ni makamu mwenyekiti wa wenyeviti wilaya ya Temeke. Tupo katika baraza letu la wazazi wilaya, na leo tumeteua kamati ya utekelezaji katika kumuunga mkono mheshimiwa wetu mwenyekiti wa chama taifa Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Samia Suluhu Hassan. Na slogan yetu ambayo tunaondoka nayo ni mama mzazi sema na mwanao. Tunamuunga mkono mama yetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Na nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa pia nitaondoka na slogan hii kwenda kuwaambia wenye vitu wenzangu kwamba tumuunge mkono mama yetu na mzazi aseme na mwanawe. Tushirikiane wote kwa pamoja, wazazi, UWT, vijana pamoja na chama. Na kwenye ngazi ya serikali Kuanzia ngazi ya chini, wajumbe ambao ni mabalozi wa mashina na serikali za mitaa kadhalika kwa Temeke na Dar es Salaam kwa ujumla. Asante sana.
Kwa jina naitwa Lawama Mohamed Mikidadi, mwenyekiti wa UWT wilaya Temeke. Leo hii mimi nimeshiriki kwenye baraza hili la wazazi la wilaya kama mwalikwa. Kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi ni baba chenye watoto watatu, vijana, wazazi na UWT. Na mimi ni mwenyekiti wa UWT. Nimeshiriki kikamilifu kuhakikisha mambo yanaenda sawa ndani ya jumuiya ya wazazi. Leo hii kwenye baraza la wazazi kumefanyika uchaguzi mdogo wa kupata kamati ya utekelezaji ya wilaya. Kulikuwa na wagombea 6, waliochaguliwa ni 4. Na bahati nzuri jenda walizingatia, wawili akina mama na wawili akina baba. Uchaguzi ulikuwa mzuri, wa huru na haki, na wajumbe wameweza kukubali matokeo, na hatimaye leo jumuiya ya wazazi wilaya Temeke kikamilifu imekamilika, kwa maana ya safu ya uongozi imetimia.
Kwa majina anaitwa ndugu Kite Adamu Mfilinge, katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Temeke. Kimsingi nimekuja kuhudhuria hapa baraza la jumuiya ya wazazi wilaya ya Temeke, ambapo leo wanahitimisha katika mchakato wa kawaida wa kiuchaguzi kuunda kamati ya utekelezaji ya wilaya, ambacho ndio chombo kikubwa cha utendaji wa shughuli za jumuiya ya wazazi kila siku. Nimekuja kama mlezi wa jumuiya zote tatu kuangalia jambo hili limekwenda vipi. Naona limeenda vizuri na wameweza kupata viongozi wenye uwezo mkubwa zaidi. Kikubwa ambacho nimeweza kuwasisitiza katika kikao cha leo kwamba lengo kuu la kupata jumuiya hizi na vyombo hivi ambavyo leo wamevitengeneza kwa maana kamati ya utekelezaji, waende kuwa wabunifu, wakafanye shughuli za jumuiya, wakafanye shughuli za Chama cha Mapinduzi, wasifanye shughuli za mtu binafsi. Waepuke na mambo ya makundi yasiyokuwa ya msingi ambayo yanakigawa chama na jumuiya, waende kuwa wamoja. Hilo ndio lengo kuu ambalo lilikuwa limefanyika katika mkutano mkuu wa baraza la jumuiya ya wazazi la Temeke siku ya leo.
Mkuu wa chuo cha afya St. David College kilichopo Kimara jijini Dar es Salaam anawatangazia wale wote waliokosa nafasi ya kujiunga na kozi za afya kwamba nafasi bado zipo. Chuo kinatoa kozi ya udaktari clinical medicine kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Kozi ya ufamasia kwa vigezo vya alama D na kuendelea katika masomo ya kemia na biolojia, na kozi ya ustawi wa jamii kwa vigezo vya alama D na kuendelea. Ada yetu ni nafuu sana na inalipwa kwa awamu. Hostel zinapatikana. Tunawakumbusha wale wote waliochaguliwa kuwahi kuripoti mapema chuoni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia 0688 941967 au 0748 489322.